Big Smile, smile with a difference.
Na mshiriki anayefuata ni nambari 55, anaitwa Rajab Mohamed aka VANDU MDUDU.
Unajua bwana, kuna vitu vingine waga unavifikiria afu vinakuwa kama vinapotea fulani hivi. Kwa mtu anayeniona mimi binafsi yangu jinsi nilivyo, anaweza akanichukulia poa poa kwamba huyu mshikaji bwana mdogo sana, lakini mimi mkubwa unajua. Naumia hivyo hivyo nitafanyaje sasa? Lakini mwisho wa siku ilifika 2001 ile sasa nikaambiwa haya, baba wewe hebu pima huo mkono wako. Sawa, sasa kwenye kupima mkono nikawa kidogo najitahidi kutanua ilikuwa hapa nilifanya hivi. Nikaja nikafika. Kwa hiyo nilipofika nikasema nikaambiwa haya. Nikaingia chumba kile pale kuandika jina baadaye. Kwa hiyo nikasema sasa hapa sasa nimepata nafasi ya kusoma, sasa mimi niendelee kufanya ya kwangu. Lakini nikiwa naendelea kusoma mambo mengine yakawa naenda hivyo hivyo, maisha yakawa tunaishi. Sababu sasa uko shule maisha ndio hivyo, lakini kipindi kile tunajua unaenda shule kuna wakati ndala imekatika, kuna wakati sawa. Kwa hiyo tukawa unakuta mtu unasoma lakini chini unatembea uko peku. Sema sawa, haya ni maisha ambayo tunatakiwa tu nini tuishi. Lakini kwenye maisha mengine ambayo tulikuwa tunaishi ni kwamba sisi kama vijana, unajua kijana anakutana na changamoto nyingi sana za maisha.
Utamuita bado atarudi tu pale pale.
Yaani katika mtu ambaye anakutana na changamoto nyingi za maisha basi ni kijana. Hamna mzee ambaye anakutana na changamoto za maisha, kwa sababu mzee kashamaliza uzee wake.
Judges wanawaambia watulie stage, alafu unaweza mwambia asome katikati.
Lakini sisi vijana sasa ndio kutana na nini? Na zile changamoto za kutafuta huku na kule. Sawa? Kwa hiyo nikaja kuangukia kwenye swala moja bwana, nikawa kwa sababu nilikuwa mtundu mtundu, nikawa sana tumwa kukuadia wadada. Naambia bwana wewe, umemuona yule? Yule mimi namtaka. Sawa? Sasa ukiangalia namtaka huyu. Mimi nitaweza bwana, wewe si utaweza bwana, wewe si mjanja, nenda. Sasa yule jamaa aliyekuwa ananituma, yule mshikaji alikuwa hawezi kuongea vizuri. Kwa hiyo yeye kuna vitu akamaanisha na mimi nikamaanisha vitu vingine. Sawa? Akaniambia wewe mwangalie yule dada, afu wewe uniambie kitu gani kinampendeza tukimpatia. Baadaye jamaa akaniambia nikwambie kitu. Yule dada mwambie mimi nipo tayari kumpatia V8. Sasa nikasema sasa huyu nikamtongozee mwanamke ampe V8. Yaani V8 tu V8 kama V8. Nikasema sawa, ngoja nikomae. Nikakomaa yule dada kwa ajili ya nini? Apate ile fursa. Bwana kwenda kuanguka kwa yule dada na kuja kumpeleka yule sister. Kilichokuja kukuta pale ni kwamba jamaa alichokwenda kumpa nikashangaa. V8 inatolewa kwenye mfuko. Sawa? Sasa naona V8 inatoka kwenye mfuko. Baadaye jamaa akaniambia wewe kwani unamaanisha nini? Mimi nilikwambia nitampatia viatu namba 8. Sawa? Sasa nikasema sawa, kama ni viatu namba 8 basi mpe viatu vyake. Kwa hiyo dada alipata viatu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mimi kumfanya akafika kwa yule mtu. Kwa hiyo mambo yalienda kama ilivyokuwa, lakini mwisho wa siku nikasema hii kazi sio kazi. Sawa?
Mike.
Nikasema hii sio kazi kwa sababu kama hii kazi wewe umempeleka mtu hapo akaambiwa atapewa V8, alafu mwisho wa siku V8 imetoka kwenye daftari, kwenye nani? Kwenye bahasha. V8 viatu namba 8. Da, nikawa nimechoka, yani nimechoka, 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 nimechoka. Kwa nikaona hapa sio kesi, mimi naachana na hizi habari za ukuaji, nafanya mambo yangu. Sawa eh? Kwa hiyo nikiwa kwenye mambo yangu mwenyewe nafanya mambo yangu huku na kule huku na kule, lakini mwisho wa siku nikajikuta tena naanguka kwenye masuala ya kufanya sanaa. Najua ukiwa kwenye sanaa bwana unakutana na vitu vingi sana. Maana wewe utaitwa malaya, utaitwa muoni, utaambiwa huna kazi ya kufanya, utaambiwa wewe umekosa kitu cha kufanya, umeona kuwa Msanii. Sawa? Tukikutana na kazi ya sanaa bwana, tukawa tunafanya masuala ya sanaa, tulikuwa tunafanya shule. Sasa kuna mwamba mmoja akawa hapendi sisi tufanye sanaa. Akaona hawa nitawakomesha. Hapa shule wataama. Basi siku hiyo tunaenda mazoezini bwana, jioni tunakuta pale mwalimu kakaa, anasema bwana, I say hamruhusiwi kufanya mazoezi eneo hili. Nikamwambia ndugu yangu, sasa haturuhusiwi kufanya mazoezi eneo hili kwa sababu gani? Kaambia kwa kitendo mlichokifanya kwa kweli tafuteni kwa kwenda. Akasema poa. Sasa tukawa tunajiuliza mimi na ndugu yangu kwamba tumefanya nini? Yule mwalimu akatuambia hebu ingieni darasani. Tukaingia darasani. Ule mzigo pale wa nani? Sasa lakini tukiangalia ule mzigo uliokuwepo pale, ule mzigo kwa mtu aliyoshusha sio mtu wa kawaida. Ule mzigo jinsi ulivyokuwa pale. Tukamwambia mwalimu, hivi ukituangalia sisi kweli wa kuweka kile kitu pale?
Vandu, muda wako umeisha.
Asante. Director J Solo.
Mr. Vandu, unajiamini na wewe mwenyewe unajua ulichokuwa unakifanya, lakini kuna story ya kwanza imeenda, watu nafikiri hawajajua imeishia wapi. Ikaja story ya kumkoadia mwanamke, lakini yote kwa yote nafikiri watu hawajacheka, na lengo la watu ni kucheka, sio story. Lakini umetupa story ya maisha ya mtu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kikubwa ni kwamba unajiamini, lakini katika swala la kuchekesha bado watu wanahitaji kucheka. Kwa hiyo jitahidi sana, kama utapata nafasi basi endelea kuona watu wanataka nini, alafu udili na hicho. Asante.
Basacha.
Eh bana, unajiamini. Kwenye kujiamini mimi nakupa hongera, ila kwenye kuchekesha naweza kusema vichekesho vyako bado havijaanza kuchekesha. Unajitahidi sana tena sana, lakini bado hujawashawishi watu kucheka. Jitahidi sana kufanya mazoezi ya kutafuta vichekesho. Kingine, jukwaa umelinyima amani, yaani hujafanya movement zozote tunazoona kwamba za kufanya ni movement. Hapana, ulijinyima mwenyewe.
Chief Judge.
Vandu Mdudu, niseme nimependa unavyojiamini na ninaamini ukipata muda zaidi tena wa kutumia hizo stori zako kuziongezea vitu, zinaweza zikawa ni stori nzuri sana za kuchekesha. Asante sana.
Richie.
Vandu Mdudu, confidence unayo na mimi najua kipaji unacho, labda stand up comedy tu ndio inakufanya unatupigia hadithi kama tuko nyumbani mpaka tunasinzia, lakini you have talent. Unachotakiwa kufanya ni kutengeneza hizo story kuwa story za vichekesho ili uweze kupata kile ambacho unatakiwa kupata. Asante.
Shindano hili limedhaminiwa na CRDB Bank, Daktari Alfred Kimea, EVP Media, MC Hamash, Surgeon Technologies, Urio Graphics.
CRDB Bank, the bank that listens.